Mtazamaji wa NTV, ni saa 6 majira haya Afrika Mashariki, kokote ambako unatazama NTV runinga nambari 1, mie Frederick Muitiriri na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Ungana nami kwa saa 2 za mazungumzo na vile vile taarifa zetu za habari mwendo wa saa 7 hivi. Ni taarifa nyingi ambazo tumekuandalia siku ya leo. Mtazamaji, kabla ya hayo nikueleze kwamba rais amezungumza sasa hivi. Nikupe tu kwa mtasari taarifa ambazo tunazifuatilia, kisha nikueleze rais amesema nini. Baadhi ya taarifa hizi ni hii: mikataba ya utendakazi kwa mawaziri. Ni kwamba rais amewaonya vikali mawaziri wake na wale makatibu katika wizara tofauti tofauti, hasa wale ambao walichelewa kuingia kwenye ikulu leo mapema mapema, kwamba watachukuliwa hatua kali, na maelezo kwamba waandike barua ni kwa nini walichelewa mapema mapema asubuhi. Vile vile amesema kwamba makatibu wengine hawajui kazi yao, anawapigia simu ni kana kwamba hawajui kazi yao. Taarifa ambayo tunaifuatilia kwa karibu, tutakuwa tukuletea mwendo wa saa 7. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia siku ya leo ni kwamba Paul Mackenzie, jamaa ambaye anadaiwa alikuwa kwenye pale Shakahola, mauaji ya watu karibia zaidi ya 400 pale kwenye msitu wa Chakama Shakahola, hii leo amefikishwa mahakamani, atafunguliwa mashtaka sihaba zaidi ya 11, mashtaka ambayo atakuwa akifunguliwa siku ya leo. Amefikishwa mahakamani pamoja na wenzake zaidi ya 41. Mapema leo asubuhi mwendo wa saa 1:30, taarifa ambayo tunafuatilia kwa hivi sasa ni kwamba kulikuwa na shambulizi eneo la Lamu, na ni kwamba baadhi ya watu ambao wameumizwa na kupelekwa hospitalini ni MCA wa eneo moja huko Lamu. Walikuwa wanaondoka Lamu kuelekea maeneo tofauti tofauti na wakashambuliwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Taarifa ambayo tunafuatilia kwa ukaribu sana asubuhi ya leo. Taarifa nyingine ni kwamba Wakenya sijui tuseme mamia au ni maelfu wamefurika kwenye eneo la KICC. Wanaeleza kwamba watapewa fedha fulani. Taarifa ambayo wanahabari wetu wamefika kule kufuatilia kwa ukaribu sana. Je, ni hela zimewapeleka au ni kupeana data zao? Taarifa hii tutakuwa tukikufuatilia kwa karibu sana mtazamaji. Hii leo tunazungumza masuala ya utalii, na utalii humu nchini ni kwamba tumeelezwa umeibuka na unaendelea kuinuka. Nikupe swali la siku ya leo. Hii leo mtazamaji nakuuliza, je, ni nini kinakuzuia kutembelea maeneo ya utalii humu nchini? Ni nini kinakuzuilia kutembelea maeneo ya utalii humu nchini? Sema nami at NTV Kenya, at NTV Sasa, at Fred Muitiriri. Tutakuwa tukizungumza na mengi na wale ambao wanahusika katika sekta hii ambayo ni muhimu sana. Tumeelezwa kwamba sekta imeanza kuinuka pole pole, na ni kwamba waziri mwenye mamlaka mengi alikuwa amezungumza weekend iliyopita, weekend hii, na kusema kwamba utalii umeanza kunoga na umeanza kuongezeka kwa hali ambayo imekuwa ni ya juu sana. Nikupe tu taarifa hiyo ya Musalia Mudavadi ambayo alizungumza eneo la Mombasa. Tupe taarifa hiyo mwelekezi wangu Jackson. Waziri mwenye mamlaka mengi Musalia Mudavadi amesema serikali ina mipango ya kuongeza idadi ya ajira katika sekta ya utalii humu nchini. Mudavadi ambaye amezungumza Mombasa katika hafla ya uzinduzi wa hoteli moja katika katikati mwa jiji la Mombasa, amedokezea pia sekta hiyo imechangia mapato ya zaidi ya dola bilioni 2.1 mwaka uliopita. Kadhalika, wadau katika sekta hiyo wameitaka serikali kuondoa vikwazo vinavyozuia watalii kuzuru nchini. Tuwasikize.
Hospitality and culture with the world. Over the years, it has become cherished destination, offering unforgettable experiences to our guests.
Tourism is also the second largest forex earner for Kenya after tea. And there are prospects that tourism will grow at 5.2% by 2025.
Mtazamaji, sekta ya utalii imeanza kukua na ni furaha kwa watu wengi sana. Ndani ya studio zetu ninaye Phoebe Maina ambaye ni afisa mkuu mtendaji Steady Tours na Travels. Vile vile ataingia kwenye studio zetu Kennedy Kaunda ambaye ni afisa mkuu mtendaji muungano wa ongoza watalii humu nchini. Na vile vile kule kwenye eneo la Diani tunaye Tricia Sosi ambaye ni meneja wa mauzo Pendo Villas kule kwenye eneo la Diani. Pengine nianze na yule ambaye yuko kule Diani atueleze ni kipi ambacho kinafanyika. Bi Tricia, je, kwenye eneo la Diani watalii wameanza kuongezeka na hali iko vipi kwenye kaunti ambako uliko?
Naam, asante sana Frederick. Diani tuko salama na nashukuru kwamba watalii wameanza kukuja saa hizi, na si wa nje pekee, tuna watalii wa ndani pia, au Wakenya wenzetu pia wanakuja, wanatembea Diani kidogo, wanafurahia kwa sababu mambo mengi yamekuwa yakitendeka na sasa ni wakati muhimu wa kukuja kuchukua break kidogo.
Shukran sana. Tutakuwa tukirejea kwako na maswali zaidi hapa ndani ya studio zetu, naye Phoebe Maina ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Steady Tours and Travel. Karibu sana.
Asante sana.
Mara yako ya kwanza kuingia kwenye TV hii ya NTV.
Ndio. Oh, hii ya NTV, yeah.
Asante. Biashara imekuwaje?
Imekuwa mzuri, imerudi kuwa normal. Watalii wamekuwa wengi wa huku na wa nje. Kama saa hizi mahoteli kule Masai Mara zimejaa. Unapiga simu kila siku kwa sababu bado kuna wale wanafanya booking wakiwa wamechelewa, na unajaribu kupiga, unapiga hoteli kaa 10 hupati, magari zote zimeelekea Masai Mara. Lakini hiyo ni furaha kwetu wa wenye wako kwa hii biashara ya utalii.
Hebu tueleze, sababu unajua biashara yako ulianza sana sana na ilianza kuinuka wakati wa corona. Sielewi ni vipi utalii ulikuwa umefifia na biashara yako ikaanza kuinuka. Kuliendaje?
Nilianza biashara yangu wakati wa corona, na ilikuwa wakati mgumu kwa sababu hakuna watu walikuwa wanaendelea, lakini wakati president alifungua nchi, nilianza na trip moja ya wamama wenye nilipeleka Kajiado, na kutoka hapo ikaanza kuinuka polepole. Ilikuwa polepole mwaka wa 2021, 2022 ikaenda ikienda juu, ndio ikikuja kuisha mwaka jana ulipokuwa unaisha, ndio tukaanza kupata booking za wa huu mwaka wa migration ya wildebeest. Yeah.
Na sasa kutoka wakati huo hadi sasa, kwa mtazamo wako, biashara iendelee ama mnasema imekuwa ikikua kwa kasi ambayo si ya juu sana?
No, naweza sema kutoka mwaka jana tukiingia hii mwaka imedouble kwa sababu ilikuwa imeenda chini wakati wa corona. 2021 haikuwa mzuri, lakini last year, mwaka jana ilikuwa mzuri na hii mwaka ni mzuri zaidi kwa sababu saa hizi tunasema Masai Mara imekuwa na wageni zaidi tangu corona ingie. Hii mwaka I think tutaenda double ya namba yenye ilikuwa imeingia hiyo mwaka.
Ukisikia kama unataka kuzungumza kizungu ni sawa. Twende kwa Trisha. Trisha, je, kule ambako uliko sana sana tunajua tukisema mambo ya utalii huwa tu inaonekana kana kwamba ni pwani ya Kenya ndiko kuna utalii. Je, kule kwenye ambako uliko ukilinganisha mwaka jana mwaka 2022 na mwaka huu, biashara iko vipi?
Huu mwaka tunaweza sema kuwa huu mwaka una biashara mingi kuliko mwaka uliopita, kwa sababu mwaka uliopita tulikuwa ni wakati wa siasa, so hiyo ilipunguza idadi ya watu ambao walikuwa wanakuja Diani na hasa Mombasa pia, kwa sababu watu walikuwa na uoga kidogo. But saa hizi tunaweza sema hii mwaka watu ni wengi na pia tumekuwa na seasons ziko sawa. Pia tunaweza sema huo msimu wa COVID ulifanya watu wengi, ulichangia watu wengi wakakosa kuenda likizo, lakini saa hizi huu mwaka wamepata, wamesave, watu wamejieka vizuri, sasa wako tayari kukuja Diani kupumzika kidogo. So namba zimeongezeka vizuri na tunaweza sema kuwa utalii unaendelea salama. Kwanza huku Diani tuko sawa kabisa.
Sasa ashaingia kwenye studio zetu Kennedy Kaunda ambaye ni afisa mkuu mtendaji muungano wa ongoza watalii. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Mimi nakuona tu mkiwa na waziri hapa kule hapa kule. Nimepitia mitandao yako naona mlikuwa na waziri majuzi majuzi. Sasa biashara imekuwaje ukilinganishwa hasa wakati wa corona na hivi sasa?
Kwa sasa kulinganisha na wakati wa corona, naweza sema biashara imenoga.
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 Kwa nini?
Kwa sababu maguides wote wale wenye wako kwa kampuni na wale ambao wako kwa association, yani wale wamejiajiri, wote wako busy. It's back to back kwa kimombo. Ndio.
Tunajua hasa mwezi wa 7 ni wakati wanasema ni ule wa wildebeest kule hasa Masai Mara. Je, wewe umepeleka watu kule, biashara iko vipi kule?
Hata jana nimetoka Mara nikakuja Elementaita, gunu zimepita sana. Gunu ni wild beast.
Na zinaruka sana. Zilichelewa kidogo, lakini kuanzia mwezi uliopita katikati ndio zimeanza kuingia kwa wingi.
Kwa muungano wenu, je, mna watu kama wangapi hivi? Najua mnahusika na magari kupeleka watu kule, vile vile wale ambao ni tour guides wako kule. Ni kama watu wangapi hivi?
Naweza ongea kwa association ambao naisimamia mimi East Africa, ambayo tuko na member zaidi ya 4,000 na wale wako active ni 1,000. Lakini wote ukijumlisha, kuna wengine kwa sababu ya COVID walienda nyumbani, hivi sasa ndio wanakuja. Na wote magari pia wakumbuka COVID ilipofika, wale wawekezaji katika magari za utalii walichukuliwa na loan. So magari sio mingi, ingawaje hatujafikia ile capacity. Saa hii ile gari inauza ni Land Cruiser ambao tunaita kifaru. Tumeondoka kidogo kwa hizi gari ambao nyinyi mnaita matatu, but hiyo inaitwa TSV, tourist van au tourist vehicle. Kwa hivyo naweza sema tuko gangari, isipokuwa kuna gaps, yani mashimo shimo kidogo, kwa sababu za zile challenges ambao tulipata. Ndio.
Najua unazungumzia challenges zipi. Phoebe, unajua sisi hapa, hasa mimi ambaye napenda siasa sana, kulikuwa na maandamano juzi, iliwaguza kwa vyovyote vile?
Kidogo tu, lakini nafurahia kwa sababu niko na wageni wanaingia hii wiki na wanaingia hiyo wiki ifuatayo, yani kwa hii mwezi. Kuna wale walikuwa wanaulizia Kenya kuko vipi, tutakuwa sawa ama kuna hatari juu tunaambiwa Nairobi kunachomeka, lakini tuliweza kuwaambia ya kwamba na kuwahakikishia ya kwamba tuko sawa. Lakini tu unawaambia ukiomba maandamano isiendelee, juu ikiendelea mnaanza kupata cancellation za booking. So tunafurahi ilikomeshwa ndio tusipate cancellation, cause cancellation zina tu affect sana. Sasa madriver na wale wako kwa mahoteli na pia sisi. Yeah.
Tricia, sijui kwenu Malindi, Lamu, Mombasa, je, wakati kuna maandamano nyinyi mnaathirika kwa vyovyote vile?
Saa zingine tunaweza sema sisi wakati mwingine si ufurahi kwa sababu wanasema maandamano iko Nairobi, watu wa Nairobi wanatorokea huku, lakini pia inatuadhiri pia inatuadhiri. Wakati mwingine unapata mgeni ako Nairobi anafaa atoke na labda SGR na maandamano iko huko Mlolongo ama mahali pengine, inakuwa ngumu kwake kusafiri. Unapata ame cancel booking ama ame postpone kwa ende akuje siku nyingine. So saa zingine ina hasara zake na ina umuhimu wake, haswa kwa wale wageni wa nje, wale wanatoka nje, wao ndio kuwa na shida sana kuwa na maandamano. Wao kuwa na uoga, wanasema tukifika tunasikia Nairobi ni kubaya, wakiona Nairobi wanaelewa ni Kenya mzima. Lakini tuna furaha kuwa imepunguzwa kidogo na tumerudi normal. Na sisi kama watu wenye tuko kwa hii biashara ya utalii, tukiwa hivyo, dunia ikiwa salama, kumetulia, tuko sawa.
Shukran sana. Kennedy, niulize swali, nauliza hilo sababu najua biashara ya utalii inataka nchi ikiwa imetulia tuli ndiposa wageni waweze kuingia.
Ndio. Ndio.
Sijui wewe, sababu umesimamilia wengi sana, watu 4,000, biashara imekuwaje wakati kuna maandamano?
Tumekuwa na tatizo na nataka tu kuondoa katika Kenya, Nairobi kuna waelekezaji watalii 5,000.
5,000.
5,000. Kwa nchi nzima tuko 9,000. Waelewa? So na wawa wote ambao tunasimamia na viongozi wengine ambao mimi ndio kinara katika kuchampion hii mambo ya utalii. Wakati wa maandamano ni kweli tulitatazika, kwa manake wengi wetu ndio tulikuwa na mwaga kwenye uwanja wa ndege, wengine tulikuwa natoka upande wa tunasema Rift Valley tukielekea north. So ile tu mikakati ambao kabembe haikuwekwa, hatukuona patrol, kwa sababu sisi tunafanya kazi na TPU, Tourism Police Unit. Na hizo ndio changamoto ambao tungeomba serikali Tukiangalia ulinzi, safety na measures na security ya movement, kwa sababu tunapoongea sasa kuna movement sana, kwa sababu tuko katika ile wingi, yani high season. So hizo changamoto tulipata kwa sababu zile barabara zote za kuingia na za kutoka tulipata kuwa zilikuwa na changamoto zimefungwa. Tatizo kubwa likawa lazima waelekezaji watalii wengi waingie kwenye wale partners ambao ni curio shop, wa seek refuge pale, alafu nchi itulie. Ninataka kuwashukuru sana wale commandant ambao wamesimamia Tourism Police Unit ambao tuliweza kuwasiliana both Eastern na Central na Northern, wale kama sector commander waliweza kusaidia, lakini haikuwa vile. Kwa hivyo hiyo ndio challenges ambao tulisoma, na ikiendelea hivyo inatuma picha mbaya katika utalii sasa hivi ambao tunatarajia kuwa utanawili, ili tuweze kuongeza wageni pia wakukuja na wakurudi. Manake mgeni wa karne ya 19 na mgeni wa karne ya 21 hao ni watu tofauti.
Kabisa.
Asante.
Sababu ashaingia kwenye studio zetu Maggie Njuguna ambaye ni meneja wa mawasiliano kwenye hoteli za Pride Inn. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Sijui kwenu biashara imekuwaje? Sababu nimewauliza hawa wote wanasema biashara imenoga kweli kweli. Kwenu biashara ikwaje?
So, asante sana kwa kunipa hii opportunity kuongea. So, biashara across Pride Inn Hotels and Resorts imeimprove sana in the last 12 months. After elections, mambo ilienda ikabadilika.
Uchaguzi kwenu ni shida tupu.
Uchaguzi ni shida kwa kila mtu. Wajua hakuna mtu anataka kwenda kwa nchi yenye iko na history ya kukuwa na vurugu time ya elections. But sasa tunaona starting from actually October after the conclusion of the elections hadi sasa things have been great for us. Kutoka Nairobi, wajua tuko na properties in Nairobi, tuko na properties in Machakos, in Mombasa and in Narok. Tuko na property kule Masai Mara. Yeah.
Masai Mara sasa, unajua Wakenya wote wanaangalia tu Masai Mara.
Yes. Yes.
Kukwaje Masai Mara sasa hivi?
Ah, Masai Mara.
Mtanipeleka kule.
Tutakupeleka kule. So Masai Mara tuko na camp inaitwa Pride Inn Mara Camp. Kule tuko na a really big property yenye iko na cottages. So currently tuko na so many international guests, but pia kuna local guests. Although international guests kutoka America, kutoka Britain, kutoka India, they're the majority. Although sasa bado tunaendelea kuona kuna local, kuna No.
Unasema Wakenya hawafiki Pride Inn? Wako lakini si kwa wingi.
Wakenya pia wana si wengi sana. Although it's not isolated to Pride Inn, it's across all camps. Unapata kule wazungu wako wengi kuliko wa Kenya. Although sasa hiyo ni kitu tunajaribu kufanya a bit of sensitization. We are trying to conduct local drives za marketing ili tuweze ku interest Wakenya wengi kwenda na kutizama wildebeest migration.
Tricia, tukulete kwenye mjadala huu. Je, kwako watu ambao wanafika kwenye Pendo Villas, Wakenya ndio wengi ama ni watu wa kutoka nje?
Okay. Sisi kwetu unapata tuna seasons mbili. Kuna seasons ambayo inaanza kuanzia mwezi wa kwanza Januari inaenda mpaka karibu mwezi wa 8, mwezi wa 9. Hapo mostly unapata tuna watu wageni wa ndani, au Wakenya wametoka Nairobi, wengine wametoka Malindi, wengine wametoka huko kijijini, wamekuja tu kufurahia. Kwanza kama saa hizi huu mwezi wa 8 na Wakenya wengi ambao wametoka, shule zimefungwa, wazazi wanaleta watoto wao wakuje wapumzike kidogo. Na ikikaribia Disemba huko ndo unapata una wageni wa nje pia, lakini mixer, lakini wengi wao huko ni Wakenya sisi. Wakenya wanakuja Diani kwa wingi na wageni wa nje bado wako, lakini compared racial Wakenya ni wengi, local tourist ni wengi.
Shukran sana. Sababu rais alizungumzia masuala ya kusafiri kutumia ndege, hasa wageni washafika hapa Nairobi, kuruka kwenda Masai Mara, kwenda kule Mombasa, kwenda Diani. Hebu tusikie rais alikuwa amesema nini.
Tumekubaliana ya kwamba tuongeze ndege zinazokuja hapa pwani za utalii. Serikali ya Kenya, we have approved Fly Dubai to fly here 4 days a week, wakilete watalii.
Tumekubali Ethiopian Airlines wakuje direct hapa pwani wakilete watalii. Ile mimi nataka niwaulize watu wa pwani, wakati tunaleta watalii, tafadhali tudumishe amani. Mkipanga mambo ya maandamano hapa, mchome tairi, mchome barabara, muharibu biashara, hiyo watalii wote ambao tunawapanga itakuwa ni kazi bure tunafanya.
Nirudi kwako Tricia, unaposikia rais anasema kwamba kuna ndege ambazo serikali imesema wamezungumza, ndege zitakuwa zikitoka Dubai, zingine zinatoka Ethiopia, Ethiopia Airlines itakuwa ikiwaleta watalii mara kadhaa humu nchini. Hii inamaanisha nini kwenu mkiwa pale kwenye Pendo Villas?
Sisi kama Pendo Villas tuna furaha kwamba hata uwanja wa ndege Ukunda ambao ni Ukunda Airstrip wameweza kuongeza, wameupanua kidogo ndo at least ndege zitoshee, kwa sababu ilikuwa limited, ilikuwa kidogo, lakini saizi wameiongeza. Haswa sisi kama tuko karibu na airstrip, like 100 meters away from the airstrip. So itakuwa furaha kwetu kwa sababu tutakuwa tuna book mpaka tunazidisha, mpaka sasa tunafikiria kuongeza, tunaendelea na hiyo mikakati ya kuongeza. Itakuwa furaha. Sasa itakuwa na uwezo badala ya mtu akitoka nchi za nje aende mpaka Mombasa airport ndiye akuje tena apande gari mpaka Diani ama apande ndege nyingine. So kwa rahisi mtu akitoka nje nje ana land tu hapa Diani karibu, itakuwa sawa kwetu. Sisi tuna furaha na hilo na tunampongeza.
Lakini Phoebe hapa sijui nyinyi mkisikia ndege anatoka kule majuu anakuja ameenda mpaka Mombasa, kwako ukiwa na magari yako unasema nini?
Si mbaya kwa sababu tuko na wageni wengine wenye wanaomba kufly direct coast. So sasa kwetu bado ni faida, ni biashara ipo, na pia sisi magari zetu haziko tu Nairobi, tuko na magari hata Mombasa.
Biashara ipo.
So hata madereva wetu wa Mombasa, magaidi wetu wa Mombasa, tunafurahia wanapata kazi. So kwa hivyo ni furaha kukiongezeka mandege zenye zinaenda direct Mombasa, haitu affect,
Inaongeza tu.
inaongeza tu biashara.
Kennedy, kwenu? Sababu madereva ni wengi hapa Nairobi, najua wengi wanatoka Nairobi kuwapeleka wageni kwenye maeneo tofauti tofauti, kama anaenda kule Mara. Kwenu biashara itakuwaje?
Siwezi kampinga huyu dada Triza manake ienda ikawa anaongelea wale wasafiri wa kongwe ambao pengine afya yao sio nzuri, ambao tunawahimiza kwa wapande ndege ili wafike pale. So na utalii ni hospitality na ni nyumba ya family. Kwa hivyo na experience nzuri ambao tunauza sisi ni first attraction, first impression. Na wote tutabalance. Manake mtalii kuitembea nchi ni ili aende by road. Sawa? Na wale pia wako na changamoto ambao Triza tutampatia kwa wingi sana ni hao ambao pia miaka yao imeenda kidogo na wale ambao wanataka kufika pale kwa sababu ya interest ambao zile products ziko pale. Kwa hivyo hapa na hapa pote tuko sambamba. Sioni kama kuna makosa.
Magi, nyinyi mnasema vipi?
Kwetu ni furaha kubwa. Wajua tuko na 8 camps spread across the country, kwa hivyo the more the merrier. So tukiweza kuwa watalii wakiweza kuingia Kenya in all manner of ways, hivyo ndio tunaweza furahia.
Hamjali.
Hatujali.
Tumsikie Abdulswamad Sharif ambaye ni gavana wa kaunti ya Mombasa. Vile vile amezungumzia kuhusu swala nzima kuhusu watalii na kutumia ndege. Tumsikize mwelekezi wangu Jackson.
Hapa pamezungumzwa habari ya mambo ya open skies. Jana katika mkutano tulikuwa pamoja na wewe, umetoa kauli yako ya kwa Air Arabia imepatiwa ruhusa kuweza kuleta ndege direct kutoka Arabuni kuja katika eneo la Mombasa. Nataka kuambia tu, kuwaelezea Wanakwale yale manufaa yatakayoweza kuwa. Kuna hii bridge ya Dongo Kundu. Katika hali ya kuweza kuyauliza jana, Rais ametoa uhakikisho ikifika mwezi wa Machi mwaka 2024 Ile bridge ya Dongo Kundu itakuwa tayari imekamilika. Sasa nataka mutafakari hivi, ndege ikiingia katika eneo la Mombasa, hamna tena sababu ya watu kuweza kuingia katika feri na kusukumana. Mtu anaingia, anaipitia katika ile briji, anakuja kuangalia zebra na maantelope walioko hapa katika eneo la Kwale. Akitoka katika Kwale anaingia tena katika briji, akiamua kuingia ndege anaenda Lamu. Akitoka hapo, hii ndio njia ambayo kwamba tunaweza sisi kuweza kufaidi.
Taarifa hiyo ilifuatiliwa kwa karibu sana na mwanahabari wetu kutoka eneo la Pwani, Kevin Mtai. Amefanya kazi kuntu sana usiku kucha akijaribu kutafuta sauti hizo ambazo amezikata na kuziweka vizuri sana. Sasa Trisha, sababu hii inaguza eneo ambalo ulipo, ukimsikiza gavana wa kaunti jirani akisema yale maneno anasema kuhusu barabara ambayo inatengenezwa, kuhusu briji, inamaanisha nini kwenu kama wenyeji ambao wanawalaki watalii?
Naam, kwanza kabisa hiyo barabara itasaidia sana kwa sababu ya feri. Feri huwa ni tuna feri tatu huku Mombasa, na feri zenyewe saa zingine kama kuna watu wengi, tukiingia huu msimu kuanzia msimu wa 8 kuendelea inakuanga ni high season. Saa zingine unapata inakuwa kazi ngumu, yani watu wanajaa, feri ni chache. So barabara ikiongezwa ni manufaa kwetu sisi, na haswa hata wakaaji wa Diani wenyewe watakuwa sawa kwa sababu wanategemea utalii. Na sisi pia watu wa hoteli pia tutafurahia kwa sababu wageni wetu watakuwa na kazi rahisi kuja Diani. Mtu akiambiwa na kuja Diani anaweza kuja na by air ama akuje barabarani, hiyo itakuwa sawa. So ikiwa kama kufika mahali ni easy, ya barabara ziko sawa, kuna usalama, kumetulia, the more business we get, na sisi tutakuwa happy.
Mtazamaji, nataka nichukue mapumziko mafupi sababu nataka tukirejea tuzungumzie kuhusu changamoto ambazo wanakumbana nazo hawa ambao ni washikadau katika sekta hii ambayo ni muhimu sana kwa nchi, sekta ambayo rais anasema anaisubiria sana kuleta mapato ya humu nchini. Kwa hivyo wanazuia kuwe na maandamano, na ndiposa hata mazungumzo yameanza kati ya Kenya Kwanza na Azimio. Kwa hivyo tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea tuzungumze zaidi kuhusu changamoto katika sekta hii ya utalii.
Did you know that a nuclear power plant operates for 60 to 80 years with guaranteed efficient and reliable energy? This, in essence, qualifies it as an employer for multiple generations of workers. A nuclear power plant can create about 7,000 jobs during construction and up to 700 jobs during operation and maintenance. A diverse technical and non-technical workforce is drawn from a wide range of fields, ranging from welders and lawyers to nuclear engineers and scientists. Competent human personnel is sourced from the local host community, technical and vocational education training, TVET institutions and universities, and trained to meet international standards of operation. For more information, log on to our website and follow us on our social media handles.
Matukio makuu ya nchi, sio bungeni, sio wizarani. Kigodani, uongozi na upigia upatu. Kila Jumatatu. Mimi ni Frederick Mwitiriri na hii ni NTV.
To get Nakutazamia as your Skiza tune, dial *811*926#.
Skiza na Nation.
Centum Real Estate offers you an opportunity to own a home at the Two Rivers Development. Mzizi Court residents, talk to us today on 0703 262626 or text Two Rivers to 22365.
Tunaingia kipindi ambacho mara nyingi Wakenya wanaondoka manyumbani, shule zikifungwa mwezi Agosti, wanafika sehemu tofauti tofauti. Sijui wewe kwa nini hujaenda kwenye maeneo ya utalii? Sema nasi at NTV Kenya, at Fred Muitiriri, at NTV. Sasa tunazungumza masuala ya utalii ambayo sisi Wakenya tunapenda sana kutembea na magari zetu kuzunguka kote nchini. Wewe sijui ni kipi ambacho kinakuzuilia? Wengi najua wanasema ni uchumi. Nitakuwa nikisoma jawabu zako na SMS zako na vile vile arafa ndogo ambazo umeandika kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Hapa kwenye studio zetu ninaye Phoebe Maina ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Steri Tours and Travel. Vile vile niko naye Kennedy Kaunda ambaye ni afisa mkuu mtendaji muungano waongoza watalii humu nchini. Trisha Sosi yuko kule kwenye eneo la Diani, meneja wa mauzo Pendo Villas kule Diani, na vile vile ninaye Margaret Njuguna ambaye ni meneja wa mawasiliano kwenye hoteli za Pride Inn. Ameniambia si hoteli peke yake. Margaret, mnafanya nini kingine?
So tuko na 8 hotels spread across the country. Tuko nazo kule Mombasa. Mombasa tuko na Pride Inn Paradise, tuko na Pride Inn Flamingo, tuko na Pride Inn Diani, na pia tuko na huku kwingine tuko Westlands, tuko na Pride Inn Azure, tuko na Pride Inn Westlands, na tuko na Pride Inn Plaza, na tuko na Pride Inn Mara Camp.
Umesimamilia hizo zote mawasiliano?
Yes, yeah. So huku Pride Inn, tuko experts wa conferencing. Of course, ukitaka kuwa na any kind of conference, whether it's a small group or very large groups, tuko na some of the biggest capacities at the coastal region kule Pride Inn Paradise na Pride Inn Flamingo. Pia ukitaka conferencing, tuko na conferencing everywhere including Masai Mara. So sasa tunajaribu kuonyesha Wakenya and the rest of the world kuwa unaweza peleka hata conferencing activities zako kule Mara.
Tusikae hapa Nairobi.
Tusikae tu hapa Nairobi. If NTV mko na any team building activities, mnataka kwenda kufanya end of year meetings, kama unataka kuongea na investors wako, unaweza wa take down to Pride Inn Mara.
Rejea hapo pa NTV kama tunataka kwenda team building. Najua anasikiza mdosi wetu.
That's true.
Asante sana wadosi.
Ukweli. Ehe.
Tupeleke team building Masai Mara.
So apart from just conferencing, of course, tunafanya leisure. We have some of the biggest aqua parks at the coastal region, some at Pride Inn Paradise na ingine pale Pride Inn Diani. And of course, apart from that, tunafanya vitu kama weddings, tunafanya birthdays, tunafanya graduations, tuko na kila kitu.
Majiuza utalipa hizo za kujiuza hivyo utalipa. Phoebe, na nyinyi mnafanya nini?
That's true.
Usiwe nilikuleta tu na sijui mnafanya nini.
Okay, sisi kama Steri Tours tunapangia wageni kutembea Kenya.
Sasa mnawapeleka hoteli zao.
Kwanza tunashirikiana sana na guides na hoteli. Tunakuanga wanatupea contract rates. So na juu sisi tunajua hoteli mingi na tunajua mahali kwingi, so ukitaka kutembea tunakupea options na tunafanya package yenye iko inclusive of the air ticket, the airport transfer, the transportation. If kama unatumia Land Cruiser, sisi zote ziko pamoja such that hutashinda online ukiangalia sasa nikienda Mombasa nitaenda wapi? Sasa sisi kama Steri Tours unatuambia mimi kama fulani nataka kupeleka watoto wangu coast during Christmas. Na kuuliza watoto wako wako umri gani? Unatuambia, na mimi kama specialist na wale wengine wenye tunafanya na wao tunakuambia wewe kulingana na vile familia yako iko na bajeti yako, hapa hizi hoteli mbili ama tatu ndio zinafaa au watoto wako. Na kama uko na watoto wadogo tunakuambia hawa ukiwapeleka Masai Mara, tunaona kama hawatafurahia kama vile wako below maybe 3 years. Tunakuambia wao peleka kwa beach, wakae kwa maji watulie.
Kwa maji.
So tunaweza kukuadvise on where to go, when na vile utaenda. Mkiwa mko wazee na vile alikuwa anasema, tukikuweka kwa gari kwa masaa I mean, 6, 7 haitaenda.
6, 7, 8.
So tunakuadvise, tunakuambia wewe wacha tukubukie ndege, Alafu ukishafika Masai Mara, driver wetu watakuwa hapo na guide wakuchukue, wakupeleke kwa hoteli, alafu wakuzungushe ndio uone wanyama. Na kando na hiyo tunashirikiana na corporate ile usishinde ukisumbuka kama ni NTV, kuna Travel Mob ama ni organization ingine, 'cause tunafanya na NGO pia kwenye tuna handle all your travels. Tuseme mnataka kwenda team building, tunawaambia which hotel to go to. We will handle your flights, we will also handle your ground transportation, we will also handle concierge services. Just in case, I mean, kazi yako ni kushow up, alafu na sisi tunawapanga.
Mnawapanga. Tuulize naye Trisha. Trisha, na nyinyi sababu tumezungumza mambo ya mahoteli, tumezungumza mambo ya wasafiri, nyinyi na nyinyi mnafanya nini? Airbnb?
Sasa sisi tu ni Pendo Villas, na Pendo Villas mostly tuna offer kama Airbnb, na sisi tuna chumba zina bedroom, zina sitting room, zina balconies, zina kitchen. Wewe mwenyewe sasa ukikuja, kama umekuja na familia yako kupumzika, umekuja Diani, unapata chumba, unapewa chumba chako. Sasa tuna two bedrooms. Na hizo two bedroom ukikuja tunakuambia kama una familia ya watoto wengi ama kuna watoto wengi ama mko watu wengi ama familia kadhaa zimejipanga zikiwa pamoja, tunawalocate kulingana na vile familia ziko, na chumba chetu kina jikoni hapo, ukiamua unajipikia mwenyewe, kama umezoea kujipikia unajipikia, na pia kama una uchovu tunakutafutia chef anakupikia kila kitu. So sisi pia tunafanyanga total planning, kwanzia ukitaka tukufanyie from transport transfer, hiyo pia tunakupangia, na pia tunakupangia activities za kufanya, hasa ukiwa Diani kuna Wasini, kuna kwenda Wasini, kuna kutembea kwa beach, kuna Kaya Kinondo Forest, kuna Shimba Hills. Hizo zote ni baadhi ya activities zenye unaweza jifanya ukiwa Diani unaweza fanya. Na sisi kazi yetu inakuanga kukupangia. Wewe tuambie tu unataka siku gani, siku ngapi, na hiyo ingine unatuachia.
Asante sana. Kila mmoja hapa ni kana kwamba hii leo ametuma kujiuza, lakini sababu sisi ni Wakenya na tungependa sana Wakenya watalii humu nchini, ni lazima tukueleze ni jinsi na ni vipi unaweza safiri kutoka eneo moja hadi lingine. Kennedy yuko hapa. Kennedy, na nyinyi mnafanya nini?
Asante sana. Kwanza sana nashukuru NTV. Nyinyi ni media wa kwanza ku highlight waelekezaji watalii, tour guides in Kenya. Sisi kama ma tour guide, professionally, me professional ama tour guide, ama professional tour guide, na pia mimi ndio naongoza hii association ya ma tour guide. Purposely to all over the years waelekezaji watalii wamekuwa wakiingia tu bila training, so tukaona we champion it iwe profession kama ya ualimu, kama ya udaktari, kama ya wakili. Kando na wale our corporate members tunawaaji kwa sababu waungane na sisi. Tuko na mountain guide, tuko na safari guide, tuko na marine guides ambao ni wanaita tour operator. So sisi tunajaribu kuprofessionalize the tour guiding kwa sababu hata mjenge hoteli nzuri kiasi gani, vile wenzangu naona hapa wamesema ujenge tour operator yako iwe kubwa, ofisi kubwa, bila huyu mwelekezaji mtalii kana hana elimu ya kutosha na vifaa vya kutosha, basi hatutaweza kuattract wale wageni tunaita repeat clients. Kwa hivyo association yetu kwanza kabisa we are championing professionalism ili utalii wa ndani na nje. Mkitaka mwelekezaji watalii muje kwetu, mnatoa kutoka kwetu. Kwa hivi sasa kampuni nyingi after COVID hawawezi kutuandika sisi, elewa bwana. Sasa wametoka nje wakatapakaa, ili tukawaleta kwa nyumba moja ili wawe professional. Na ndio naomba kuanzia sio leo tu mumefanya hii jambo, mwelekeze ili mjue kando na yale tu ambayo tunayofanya, tunataka sisi ndio tunachukua muda mrefu sana kukaa na mtalii. Mtalii analala kwa hoteli masaa mangapi? Machache, maybe 8. Sisi tunamchukua saa zote, siku nzima tuko naye.
Siku nzima mko naye.
Kwa hivyo hii ni constituency ambayo tunataka ipate elimu ya kutosha, ipate vifaa ya kutosha, na zaidi ya hayo tuwe na scheme of service ili pia na sisi Tujisikie kweli tunaendesha mtalii. Manake mara nyingi nyinyi mnatuona tunaendesha haya magari makubwa makubwa, mnasema tuko na dola, lakini hizi dola ziko wapi? Lazima sisi wote corporate member waingie. Tuko na njia karibu tatu. Unaweza join association kama corporate member, kama associate member na pia kama individual. Na benefit ni mingi kwa sababu sisi ndio uso na nguzo ya utalii. Vile tuko na civil servants ambao Minister of Education tuko na mwalimu, ukienda Minister of Health tuko na daktari na nurse, tuko judiciary ukiona kuna wakili, kuna jaji, kuna nini. Katika ministry ya utalii kuna nani? Civil servant wa utalii ni akina nani? Ni sisi, lakini tuko katika private sector.
Nyinyi.
So kwa hivyo mimi nahimiza kwa Hemingways tumeunda pia Confederation ya Kenya ambayo itakuwa Confederation of Kenya Tourist Guide, na tunaanza kuilaunch hii November. Nina furaha kwa mdozi wa Hemingways ako hapa. Tafadhali mtusapoti hili wale vijana ambao wanamaliza shule saa hii wapate mahali pa kufanya internship na research hiwe. Mara nyingi sisi wazazi watoto wetu tunawapeleka wasomee utalii, lakini kando na hayo wataenda wapi? Hawana. Waje kwa Kaunda, mimi nitamweka pale mfanyie internship, kisha ambao nikimpa gari ataenda. Tuko na waelekezaji watalii wetu pia ni wasomi. Sisi ni sio dereva. Dereva ni added advantage. We are tour guide na tunajaribu kuprofessionalize the industry. Kuna wale wanaongea lugha ya nje, Kijerumani, Kitaliano, Kifrenchi, Kispanish.
Wewe unazungumza lugha ngapi?
Mbili. Mimi naongea Kijerumani na Kispanyole na pia naongea Kisungu, naongea lugha yangu, naongea Kiswahili, niko na lugha kama sita.
Mashallah.
Kwa hivyo nimetrainiwa, ndio.
Sita ambazo unazungumza.
Kwa hivyo ndio tunaomba na nina furaha leo kuwa nimepewa nafasi kabisa na TV over 60 years.
Umepewa nafasi. NTV imepewa nafasi.
Tour guide hajawahi patiwa nafasi. Nyinyi mnamlika mama mboga, mnalipa mtu wa mkokoteni. So mimi nachukua hii nafasi kuwa tuko na ofisi na tuko na organization ambao imenukuliwa, sisi tuko registered.
Leo tumekumulika kweli.
Na tunawaambia nyinyi kama ambao nyinyi mnataka wageni wenu wakuje kulala kwa hii hoteli, na sisi ndio tunawasaidia kumarket nchi ya Kenya kote kote, pwani, Northern Rift yote.
Naam.
So tunajaribu kuprofessionalize wa magaidi wetu ili tupate watalii wa kurudi nyumbani tena.
Nikuulize Margaret, nilisema kuhusu masuala ya changamoto ambazo tumekuwa na changamoto nyingi sana humu nchini. Kulikuwa na corona, sasa kukakuwa na uchaguzi, maandamano yameingia, sasa mwaka huu ni mara mbili maandamano yamekuwa. Mnajaribu vipi kuwatuliza watalii ambao mko nao, mnaeleza kwamba kila kitu kitakuwa shwari? Mnaeleza nini?
La kwanza, tunajaribu sana kufocus on security so that ukikuja kwetu, whether uko Paradise, whether uko Azur, whether uko Plaza, tuna make sure that security is at the maximum. La pili, tuna make sure that hata kama ni kukupeleka nje ya hoteli, tunakupeleka places ambazo ni safe. Place kama Masai Mara, huko hakuna story ya maandamano ama nini ama nini. So tuna make sure that
Wasikusikie waende huko.
wasinisikia waende huko. But pia kwenye hoteli zetu ziko hazifikiwi na mabaya mengine kama maandamano, kwa sababu ukikuja kama hapa Westlands mahali tuko ni karibu na residential areas ambapo penye maandamano wenye wanaandamana hawafiki pale. Lakini tena kuna zile changamoto zenye they are out of our control. Tuseme vitu kama corona, what happened with COVID, that was actually out of our control. Tuseme kitu kama change of weather patterns, unapata kama ni Masai Mara, kama kuna jangwa, utapata so many animals will not participate kwa wild beast migration kulingana na ile hali ya climate yenye iko.
Ukame.
That's true. Yeah.
Nyinyi changamoto hasa kukiwa na kitu kama maandamano, watalii ambao washasema watatumia kampuni yenu, mnaeleza nini?
Kama ni wiki 2 zilizopita tulikuwa na wageni walikuwa wanaenda Amboseli. Niliwaambia kabla wafike Kenya na tunawahakikishia kwamba security yao tunaiangalia zaidi. Tunaenda kuwaona asubuhi kabla waondoke. Alafu ile siku walikuwa warudi Nairobi ilikuwa hiyo siku ya maandamano. So niliwaambia personally, mimi ndio nilienda kuwaona. Saa zingine ni Wale wafanyikazi wengine huenda kukutana na watalii, lakini hiyo siku nilienda personally asubuhi wakiondoka kwenda Amboseli, na tukawaambia hiyo siku ya kurudi kuna maandamano, inaomba tutawasiliana na guide na driver kabla mtoke Amboseli. Kwanza tutaangalia vile Nairobi iko, Mombasa Road iko, kama hakuko kuzuri tuta advise msikuje, tutaona vile tutapanga kukue na extra night, tuongee pamoja na hoteli kuhakikisha ya kwamba watalii wetu wako safe.
Kuzuri. Trisha, kwenu najua maandamano hayajafikia sana kule Diani sababu ni mbali sana na watu kukimbia kule. Lakini ikiwa kuna maandamano, nyinyi wenyewe mnajipanga kivipi? Je, mnawalipisha zaidi watalii ambao wanasema tulikuwa tukamilisha siku ya Jumanne, maandamano siku ya Jumatano, sasa ni siku ya Alhamisi, mnafanya nini?
Kwa hakika kwa hii biashara ama kwa hii kazi ya utalii mostly inakuanga ni communication. Vile unavyoongea na mgeni wako ndivyo ata feel safe ama ata feel insecure. Mwanzo kabisa kama hakuko sawa, mgeni amekaa na sisi hizo siku zote na sasa kumepatikana kuwa kuna maandamano, hawezi toka aende Nairobi. Lazima tuwe na hiyo roho ya utu, tutaongea, tutajua vile tutafanya. Kama ni kumuongeza siku, tutamuongeza siku na yeye tutaelewana naye, tumwambie basi nasi usitumize sana kwa hii sekta, labda utalipa kidogo ama utalipa half price. Like kuna vitu zingine unaangalia kama situation iko mbaya, mnaongea tu. Kwanza kabisa ukishazungumza na mgeni wako, umemhakikishia usalama, na ukiangalia yenyewe hali uone hali si shwari kabisa, mtu hawezi rudi Nairobi, labda akifika Nairobi atashindwa ku navigate mpaka afike kwenye anaenda. Mnaelewana, mnahakikisha kwamba kuna siku either ameongezewa siku ama mnangoja muone vile siku inaisha. Kama kutakuwa na shida na inakuwa sawa. But for the past days zenye zimekuwa na maandamano, hatujakuwa na hizo changamoto. Wageni wote wenye walikuwa wamebook walikuja, walisafiri salama. Hata tulikuwa tunashinda tunawapiga na wapiga simu nauliza mkoaje, mmetoka Nairobi, kuko sawa? Wanasema wako sawa kabisa. Na tunashukuru kwa hilo na tunaomba tuzidi kuwa na amani, ndo pia sisi utalii ni muhimu Kenya mzima, so basi tukiwa na amani ni sawa, si tutaendelea na Kenya itaendelea.
Shukran sana Trisha. Sasa sababu muda wetu unaendelea kuyoyoma na kutupa kisogo, ni wape dakika kila mmoja atueleze changamoto ambazo kwenye kampuni yao wanapitia na vipi ambavyo serikali inaweza ingilia, sababu tutakuwa tukizungumza na viongozi wa serikali watueleze ni vipi. Tuanze nawe Margaret, changamoto zipi kwenye pale Pride Inn mnapitia na mungetaka serikali isuluhishe hasa msimu huu?
So msimu huu utapata kama ni purchasing power ya Kenyans imesonga chini. So utapata in some of our camps or some of our resorts and hotels, Wakenya si wengi kama venye wamekuwa. So kama economy inaweza saidika from Kenyans getting just the support so that they can be able to earn more, so that they are able to enjoy their holidays. Utapata pia we also need better policies in some of these things kama open sky policies, so that more airlines ziweze kuingia Kenya, because ikiingia Kenya watalii wataweza kuzuru all our hotels, and not just our hotels, even other hotels in the country. And apart from that, we also need a lot of support in terms of marketing abroad sana sana. Utapata there are so many, there's such a huge market yenye bado we've not tapped into. There are countries that tunaweza taka to host much more. Kuna nationalities zenye tunaweza taka kuwa tuna host in our camps and in our hotels. Tuseme we need bigger marketing drives internationally, because tumeweza kufanya marketing hapa locally. Pia tumekuwa tukienda Ulaya, tumekuwa tukienda everywhere where there are international exhibitions, but then we can't do it alone. Tuna need government itusaidie in terms of international marketing. Yeah.
Kennedy, na nyinyi mnasema ni kipi ambacho mnataka serikali sana sana iguzie? Anasema kuna sera policies ambazo anataka zibadilishwe, hasa uuzaji wa Kenya kwenye Ulaya. Nyinyi mnataka nini serikali? Changamoto zipi mnapitia? Mnataka serikali wasaidie kivipi?
Asante sana. Mwelekezaji utalii, yani tour guide, ni mtu ambao anapitia changamoto mingi sana. Kutoka saa ile mgeni aliland Jomo Kenyatta Airport mpaka siku ile atamaliza safari, kwa sababu sisi tunachukua kote kote, manake wao hotelia, wao airline, wao operator washapata ridhaa yao. Sasa sisi ndio tunabaki sasa na mgeni.
Na ndiposa tunasema changa zetu moto ni nyingi, kuanzia airport pale. Tunataka parking ya matua guide. Ili mara nyingi gari zetu zinaenda pale, unapata zimekalambiwa, mgeni ako ndani. Ukiuliza unatapa polisi wa airport, caps nayo, hao watu hawaeleweki. Pia wafanyiwe refresher courses, pengine waelewe hii gari ya mtalii si matatu, sio kama gari nyingine. Ukiangalia pia katika tourism police unit tuwe na patrols ambazo zitaweza kufanya nini? Kufanya mgeni safety na measures ambao tuambiwe kule mbele maybe barabara imefungwa, wanastahili kufacilitate, si ku arrest. Una arrest guide na gari. Haya, ukiangalia pia katika park fee hizi zinaingia katika policy. Kenya pia tunaiangalia kama destination moja ambao inaenda kuwa ghali sana, ambao naomba stakeholders sisi wote pamoja tuhusishwe kwenye meza wakati tuna make policy na regulations. Tuko na neighbors hapa partner states, wageni wataenda kule, manake pia hao wenye hoteli tuangalie, tuhusishwe, manake zile feedback kwa sasa hivi tunapata sio nzuri, they are not desirable, they are not desirable.
Tuko ghali sana.
Umeelewa? So hizi policy tuhusishwe na sisi tutaweza kuwasaidia. Kwa sasa hivi pale Masai Mara, county government imeweka 12 hour ticket. Na wale wageni ambao wanakuja Kenya saa hii nikwambie ni wale walibook safari mwaka jana, sio sasa hivi.
Kitambo sana.
Pengine ile soko ambayo inakuja saa hii ni Mchina kwa sababu ya immigration. Huyo ndio hawa hata stakeholders wanaweza niambia saa hao ndio wana land. Sasa hii 12 hour ticket ambayo county government inaweka, Masai Mara ni picha ya Kenya. Ni sawa iko katika county ya Narok. But pale mgeni analipishwa kuexit, analipishwa $80. Anapeleka kuexit tu, ati masaa yamechelewa. So hizi vitu naomba waziri wa utalii aangalie. Hatukatai Masai Mara iko county wanataka revenue, sisi hatukatai, lakini wacha mgeni apate value for, na mimi pia kwa sababu gari inalipa na mimi nalipa. Ninaingia saa 10 ya jioni. Tikiti yangu imeanza asubuhi mpaka saa 12. Haya masaa gani nani ananilipa? Kwa hivyo changamoto sasa hivi vile tunaongea na waniwie radhi kwa sababu lazima niyaseme haya. Hii ticket 12 hour ticket ambayo ina impact vibaya sana, tunapata hasara kubwa, na vile tunaendelea decrease ya numbers itakuja.
Hasara kubwa. Shikilia hapo Kennedy, sababu naelezwa muda umeyoyoma kweli. Kwa dakika moja, changamoto zipi ambazo nyinyi Steri Tours mnapitia na mngetaka serikali ingilie? Kwa dakika moja.
Okay. Moja ni hiyo amesema ya park fee inatu affect sana because ilichenjiwa very late. Alafu hiyo ingine ni security. Kama Steri Tours tumeanzisha product mpya ya cultural tourism. Kenya iko very rich na culture, I mean different cultures, na tumeanzia na Northern Kenya, na unapata mahali wakati mwingine tukienda places zingine si safe, lakini ziko na places mzuri sana kama sand dunes. Kuna hiyo culture ya Gabra, Borana, ukifikiria zile tribes tuko nazo 44, tunataka kuuza hizo kwa nchi zingine, hatujauza vizuri.
Hatujauza vizuri.
Sasa tunaomba serikali ishirikiane na sisi na ihakikishe kuna security kwa hizo mahali ama kwa hizo communities, ndio to empower communities through tourism.
Shukran sana, muda wetu umekwisha. Ningekupa nafasi Tricia Sosi kutoka Pendo Villas kule Diani. Asante sana meneja wa mauzo kule kwenye Pendo Villas, vile vile Phoebe Maina ambaye amezungumza sasa, afisa mkuu mtendaji, yani ni CEO kwa kimombo, Steri Tours and Travel. Vile vile nilikuwa naye Kennedy Kaunda ambaye ni afisa mkuu mtendaji muungano wa ongoza watalii humu nchini na Afrika ya Mashariki, na vile vile Margaret Njuguna ambaye ni meneja wa mawasiliano kwenye hoteli za Pride. Na asanteni sana kwa muda wenu, mie nashukuru. Mie Frederick Mwitiriri nimezemate tu, lakini narejea na taarifa zetu za saa 7. Usikwende mbali.